Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri muda huu ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club chini ya uongozi wake kwa sasa wapo katika presha kubwa, hususan presha ya jinsi ambavyo timu inacheza ikiwa uwanjani chini ya kocha mkuu Roberto Oliveira, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuiondosha Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, lakini tunashuhudia mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club hawaridhishwi na jinsi ambavyo klabu hii inacheza ikiwa uwanjani, ambapo watu wengi wanamlaumu kocha mkuu Roberto Oliveira Robertinho kwa kikosi ambacho anakipanga, na kwa upande mwingine wanamlaumu kocha huyu kwa sabu ambazo anazifanya. Kwa hiyo tunaona chini ya kocha Robertinho mashabiki hawana furaha, na ukiangalia ndani ya mwezi huu wa 10 klabu ya soka ya Simba inaelekea kucheza mchezo wa African Football League dhidi ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Kwa hiyo tunaona huenda Simba wakaathirika kwa sababu klabu ya Al Ahly ni klabu kubwa ambayo kwa upande mwingine inafanya vizuri kwa sasa barani Afrika, na Simba ni klabu kubwa. Uwekezaji ambao umefanywa na mwekezaji Mohamed Gulam Dewji wa usajili msimu ni usajili mkubwa, ambapo Mo Dewji aliweza kutoka hadharani na kusema kwamba alitoa bilioni 3 fedha kwa ajili ya usajili. Kwa hiyo tunaona kwa sasa pressure imekuwa kubwa ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi. Sasa habari ambayo tumeweza kuinasa kutoka katika vyanzo vyetu ni kuhusiana na kikao kizito ambacho kimeweza kukalika ndani ya klabu ya soka ya Simba siku ya leo pamoja na uongozi wa klabu ya soka ndani pamoja na uongozi wa kocha Robertinho, ambapo taarifa zinadai kwamba klabu ya soka ya Simba wanakwenda kuvunja mkataba wa kocha huyu Robertinho, huku klabu hii ikitaka kumkabidhi kocha Juma Mgunda kuwa kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu vilio vya mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba ni kumuona Mgunda akirejea katika benchi la ufundi, kwa sababu wakati Mgunda alivyopewa timu kabla ya kuichukua Robertinho, basi watu wengi walishuhudia pira likitembea, mpira ulikuwa unatembea, boli lilitembea kweli kweli. Sasa chini ya Robertinho tunaona Simba wanacheza mpira ambao hauvutii kwa mujibu wa mashabiki wa klabu ya soka Simba. Sasa siku ya leo taarifa za chini ya kapeti ni kwamba kinachosubiriwa ni taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu ya soka Simba kuhusiana na swala la kuvunja mkataba wa kocha huyu na timu kukabidhiwa Juma Mgunda. Lakini kuna taarifa nyingine zinadai kwamba huenda Simba wakashindwa kuvunja mkataba wa kocha huyu kwa sababu inavyosemekana, wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba, kocha huyu raia wa Brazil akitokea Vipers aliweza kusaini mkataba mkubwa, ambapo mkataba huu una kipengele kikubwa sana pindi Simba ambapo wanataka kumvunjia mkataba wake. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba huenda Simba wakashindwa kuuvunja mkataba wa kocha huyu kutokana na mkataba wake ambao aliweza kusaini ulikuwa na vipengele vingi ambavyo vinamlinda kocha huyu, ambapo tunashuhudia kupitia ndugu Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya Robertinho kisha akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: kumbe hiki chuma kina mkataba mrefu na makolo hadi 2030. Halafu ili mkataba avunjiwe inabidi alipwe mishahara ya miezi yote hadi mwaka huo. Tumefurahi wananchi, mnaye huyo. Huyo ni Haji Sunday Manara akithibitisha kwamba kocha huyu hatuweza kuondoka kutokana na mkataba wake kuwa mrefu na wekundu wa Msimbazi. Lakini taarifa iliyopo ambayo tumeishuhudia kutoka kwa Ahmed Ally, ameweza kumposti kocha Roberto Oliveira kisha akaweka ile nyimbo ya Mwana FA bado nipo nipo sana. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba huenda kocha huyu bado yupo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba joto limekuwa kubwa, hususan kwa matokeo ambayo Simba wanayapata, yani timu inacheza lakini boli halitembei kama mashabiki wa Simba ambavyo wamezoea kuiona Simba Ikicheza. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako. Je, Simba kumrudisha Juma Mgunda na kumfukuza Roberto Oliveira, kwa upande wako hili una nini cha kuliongelea? Hebu shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyapokea maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.